Naam, na mbali na masuala ya siasa ni kwamba wakazi wa eneo la Jima wameanza kuhama makwao wakihofia mashambulio kutoka kwa wanaoshukiwa kuwa Al-Shabaab. Haya yanajiri baada ya watu kadhaa kuuawa katika visa tofauti vya mashambulio huko Lamu. Wengi wakazi ambao si wa asili hapo wamehamia katika kanisa moja eneo la Witu. Waliofanikiwa kukwepa walieleza yaliyojiri.
Jamaa huyu ni mmoja kati ya walioponea mashambulio ya Ijumaa katika eneo la Jima, kaunti ya Lamu. Anasema watu hao waliofunga kwa kamba na kuanza kuwakata kwa mapanga.
Ndio wakakata hii area hii, wakafikiri nimekufa, lakini mimi nilikuwa sijakufa, nilitulia tu ile kiroho mbaya, damu inanimwagika, lakini kavumilia hivyo hivyo, kwa sababu wale nisione kama bado wasinione nikiwa uhai, wakanimalizia kabisa. Sasa walipomalizia kuua wale watu wawili pale, wao wakatoka wakashika njia kwenda na huko mjini huko Pandanguo.
Alifanikiwa kuinuka na kutoroka kwenda kutafuta matibabu, lakini alipotea usiku wa manane kwa sababu ya barabara mbovu na mvua kubwa iliyokuwa imenyesha.
Tukapotea, tulifika poromoko saa 1 kasoro ya asubuhi. Na tulitoka kule saa kitu saa 7 huko. Saba usiku.
Waathiriwa wanadai wengi wa waliovamiwa walikuwa si wenyeji wa hapo.
Ukisema wewe ni Mkristo, wewe kifo yako ni hapo hapo.
Jima iko hatua chache kutoka Pandanguo, eneo ambalo kundi hilo lilishambulia kituo cha polisi na kuwaua askari watatu. Hiyo jana, kaimu waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i alitangaza kuanza kwa ilani ya kutotoka nje wakati wa usiku. Ilani hiyo itaathiri miji kadhaa katika kaunti za Lamu, Garissa na Tana River ambazo zimekuwa na mashambulizi. Andrew Ochieng, NTV.